Unaweza ukakoa ukasikia mtu wa jirani anaitikia oya oya. Unaweza ukakoa tu hapa mtaani ukakoa tu mtu akakwambia oya oya, ukamwangalia huyu vipi?
Kwa hiyo kikohoa kuna mtu anaitikia.
Mtu anaitikia pembeni. Maana yake ni nini? Mimi napita kwake. Kuna watu hata mimi Kariakoo, Dar es Salaam hapa hapa wengi wananiita mimi Konde Boy wakiniona. Naambia nyie, mimi naitwa Kibega, mimi sio Konde Boy.
Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Eh, huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eh. Eh, ana lolote mdogo.
Wengi mnafahamu sasa hivi Harmonize yuko Marekani. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki mnyamwezi kweli kweli, mnyamwezi wa Kimakonde anazidi kusumbua mji. Mnyamwezi wa Kimakonde anazidi kupiga show Marekani. Mnyamwezi wa Kimakonde anazidi kutikisa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona Rahim Kibega atie neno kidogo. Bwana ni aje mkuu?
Fresh kiongozi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa issue.
Naona unyamwezi kabisa.
Ah, ndo vile vile tu mdogo mdogo, Mungu ana bless. Yes.
Umeona mnyamwezi wa Kimakonde anavyosumbua sasa hivi?
Harmonize habari nyingine bro. Yaani kiukweli tu tuzungumzie ule uhalisia kwa namna moja ama nyingine yani.
Zungumzia uhalisia kabisa.
Yes, Harmonize amekuwa habari nyingine. Nashukuru Mungu hata kipindi cha nyuma pia nilikuwa nazungumza kwamba ajitahidi kuangalia watu wake wanaomshauri, ajitahidi kuangalia watu wanaomzunguka, kipi akifanye ili aweze kusogea zaidi. Na nashukuru naona hiyo hali sasa hivi Harmonize inamzungukia vizuri kwamba hata washauri pia hata timu alionayo naiona kabisa ni timu ambayo iko kamili, yani imeshona, atazidi kusogea zaidi ya Marekani kwa sababu hata ukisikiliza Singleagain, ukisikiza mziki wake anaofanya sasa hivi, ingawa mwenyewe anaamini kwamba kuimba Kiingereza ndo kwamba kitamsogeza, lakini haiko hivyo. Kuimba Kiingereza sio ndo kwamba wewe itakusogeza ukafanya show Marekani, hapana. Ni namna gani ya melodi zako unazopita, unaimba nini? Kwa sababu mzungu hata asipoelewa Kiswahili basi itahitajika hata zile njia unazopita zimsisimue, ainuke, atingishe kichwa, adansi. Kwa sababu hata hapa kuna watu wanacheza nyimbo za Kiingereza lakini hawajui kilichoimbwa mle ndani maana yake nini, ila njia zile unazopita zinamfanya mtu abeng, abembee, ana swing, anaona kuna kitu kinamgusa, yani kina touch kwenye ubongo wake na kwenye hisia zake.
Zile melody wanasema.
Yes, melody zenyewe zile zote zinakuwa zinapita sehemu yako. Hata wewe sasa hivi kama ni mtu wa Kihaya ukisikiza nyimbo ya dadangu Saida Karoli, kuna melody zitakugusa Kihaya, lazima uenjoy. Hata mimi ni Makonde, nikisikia nyimbo inaimbwa Kimakonde, Kimakonde Makonde, hamu mwachi pita, hamu ntavala, hamu mwachi pita, hamu. Kwa lazima nione kabisa kuna melody fulani za kikwetu kwetu, lazima nibembee. Ila mtu mgeni hawezi kubembea kwa sababu atakuwa haelewi. Atasikiliza mdundo, mdundo ukipita kwenye njia zake pia anaweza akabeng. Kwa hiyo Harmonize anafanya kitu ambacho watu weupe kiko kwenye laini yao. Kama anakosea ni padogo, ila siku hadi siku atakuwa anajitahidi kujiweka sawa na kuzidi kuwa wa mbele zaidi, ila bado ni Mmakonde.
Unaambiwa kwamba mwanamuziki Harmonize huenda kaja kuwazima wasanii wote ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hii kwako imekaaje, Harmonize kuwazima wasanii wote?
Harmonize hawezi kuwazima wasanii wote, ila kazi zake zinaweza zikasogea zikaacha kazi za wenzie nyuma, za kwake zikawa ziko mbele. Ila Harmonize kuwazima wasanii wote ni ngumu. Mwisho wa siku atakuja kusema tu anawaloga, kwa sababu wewe hata kama una mamilioni huwezi kuzima riziki ya mtu mwingine kwa sababu milioni zako wewe unazo. Hapana, ila utasogea, hela yako itakuwa nyingi, hutozima, ila utasogea, utakuwa unawapita wale watu kwa kitu fulani fulani, lakini hawazimiki. Kwa hiyo Harmonize hawezi kuzima, isipokuwa atawazidi kitu fulani fulani. Wakati wa akija Harmonize, akaja Ramadi, sawa, akaja Platnumz, sijui akaja Belle9, akaja nani, kila mtu atabaki na nafasi yake pale, hakuna alozimwa.
Lakini Harmonize si ndio amechukua nafasi za wasanii wa zamani?
Hakuna alochukua nafasi ya mwenzie babu. Nature Nature, Professor J Professor J, sawa, Bwana Misosi Bwana Misosi, Dully Sykes Dully Sykes, Harmonize Harmonize, Diamond Diamond, hakuna anayechukua nafasi ya mwenzie.
Hao wasanii wa zamani wanasikika?
Wanasikika, labda usikivu wa kwako wewe inategemea, na ndio maana nikasema kuna kitu utakuwa umezidi, ila usikivu bado anasikika, kwa sababu wewe huwezi kuniambia mimi Nature asikiki, kwani si anasikika? Ila kuna segment za kusikika Nature, kuna kipindi cha nyimbo za zamani, kuna kipindi cha nyimbo za kisasa, au vipi? Kwa hiyo lazima tuangalie Nature tunamsikia wapi, lakini anasikika. Kwani radio hazipigi nyimbo za muda mrefu kidogo? Sisi zinapiga mpaka Sikinde, mpaka ngoma gani sijui za Msondo Ngoma, zote zinagongwa. Ila we uko katika mudi gani? Harmonize yuko kwenye, tunasema kwenye kizazi cha sasa hivi, au vipi eh? Wenyewe mnaita jene mpya hiyo, si ndio? Yuko kwenye kizazi cha sasa hivi. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi kinapelekea Watoto wa sasa hivi, vijana wa kizazi hichi kwenda nao sawa, kwa sababu anachokifanya kiko kwenye wakati. Sawa, ila akitokea msanii wa muda mrefu ndiye akafanya kitu kizuri ambacho pia kinawezekana kikaendana na wakati huu, hawataangalia umri, hawataangalia nini, watu wataiangalia ile ile kazi imeenda wapi na iko katika level gani. Sijui unanielewa? Lazima tutengeneze mazingira hapo. Unapofanya kitu lazima uangalie kwamba mimi wakati huu niliopo huu ni wakati wangu, lakini kuna wakati ambao unakuja mimi hautakuwa wakati wangu, ila nataka mambo yangu yawepo. Lazima utafanya kitu ambacho unaamini kwamba wenyewe Waswahili wanasema mziki wa kuishi milele, kwamba utafanya hata kama utakuwa umezeeka, una ndevu, una mvi, ushakuwa babu, lakini mziki wako unaishi. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza tu sanaa ambayo itakuwa inaishi, sio ya leo leo. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa Harmonize kwenye muziki.
Harmonize kwa sasa hivi sio wakati wake, ila upepo wake.
Ni upepo wake.
Ni upepo wake, kwa sababu wakati wake angekuwa wakati wake tungekuwa tunamsikia Harmonize peke yake kwenye top 20, kwenye top 20 kuanzia top 1, top 3 mpaka top 20 tungekuwa tunamsikia huyo huyo Harmonize, huyo huyo peke yake. Sawa? Hapa sijui atapita, sijui hapa, sijui nyimbo gani, hapa nyimbo gani, lakini nafasi yote angekuwa amekaa yeye. Ukija kwenye top 10 unamkuta huyo huyo moja mpaka 10. Ukija kwenye top 5 unamkuta huyo huyo moja mpaka 5. Lakini sasa unakuta nafasi hizo hizo zimepishana. Harmonize yuko namba 2, mwingine yuko namba 3. Harmonize yuko namba 1, mwingine yuko namba 4. Ina maana wanachofanya hapa ni nafasi tu ile upepo. Upepo wangu mimi sasa hivi uko hapa, unasogea unaenda kwa huyu, ndivyo maisha yanavyoenda.
Kwa hiyo upepo sasa hivi, upepo upo kwa Harmonize.
Upepo uko kwa Harmonize, kwa sababu kuna siku moja mimi nishafanya interview na wewe nikakwambia kuhusiana na kutengeneza video ya Singleagain. Nikakwambia kwa nini amemchukua mwanamke ambaye anafanana na Kajala, amemweka mule. Nikakwambia kwa nini asingemchukua Kajala yule yule akamlipa, kwa sababu Kajala ni msanii ambaye pia ni mwigizaji. Kwa nini asingemchukua Kajala akamweka kwenye ile video akamlipa, ili ngoma izidi kwenda duniani, tukio lifanane, yani maudhui yawe sahihi na kila anachokifanya.
Kwa hiyo jamaa anaenda na mawimbi tu.
Anaenda na mawimbi, lakini mwisho wa siku kilichofanyika, niliongea siku ile. Mwisho wa siku sasa hivi ukitaka kujua kwamba Harmonize kweli ana upepo, imefikia time sasa hivi usishangae ukamwona anatoa filamu. Si unanielewa? Kwa kutumia upepo, kwamba upepo wake, kwamba kila kitu atakachokifanya kinawezekana kwenda. Hata demo atakayemtongoza akimkataa ni bahati mbaya. Moja, hela ipo ya ugali; pili, star; tatu, ana ushawishi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ule upepo wake, hata akitoa filamu sasa hivi ataenda duniani. Sawa, ataenda duniani kwa sababu watu kama sisi tunaongea huku, yeye anawaza mengine, lakini sisi tunaongea tunaamini anafika, na ndio maana mwisho wa siku unaweza ukakuta neno analoliongea leo Kibega, ndani ya siku 3 ukashangaa kitu kinafanyika, lakini wewe Kibega anaonekana mnafiki mkuda, lakini kuna mambo tunayaongea yeye tunamfungua ubongo, anapana kufanya kitu. Kwani leo akija akitoa filamu utajua kabisa kwamba Kibega alishawahi kuzungumzia kitu fulani kinachohusiana na Kajala, awekwe hapa awekwe hapa, lakini mwisho wa siku unafungua kitu, unampitisha kushoto, mtu anaona tukipita kushoto huku huku jamaa ataona tumemfuata, basi anapita kulia, lakini anacheza, ana play part yake pale pale ambapo wewe umeswitch.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni upepo, chochote atakachokifanya. Ndio maana siku ile nikakwambia hata yeye akiwa na roho ile akasema mimi lengo langu nataka nimsogeze Kibega afike sehemu fulani kwa mafanikio, kwa sababu ana upepo, atumii nguvu kubwa. Yaani akiamua akasema bwana huyu ndugu yangu aiza ni mshikaji, aiza ni makonde mwenzangu, aiza nina nia ya kumsogeza, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi nina shida na yeye pia ana shida, ingawa pesa anazo na maisha yanaenda, lakini shida haiishi, ana shida. Akiamua yeye anaweza akanisogeza mimi ndani ya masaa 3, mimi nishabadilisha maisha kwa sababu ya upepo wake. Lakini kuna watu walishakuwa ama mastaa hawana upepo, unaweza ukawachukua ukawaambia wanisogeze mimi wasinifikishe kokote.
Sawa. Tetesi za kwamba wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni vyema wakaiga nyayo za mwanamuziki Harmonize. Kwako unaionaje hii?
Wakati Harmonize ameiga nyayo za nani? Harmonize ameiga nyayo za nani?
Ndio hapo sasa.
Wewe huwezi kuniambia mimi niige nyayo za Harmonize wakati Harmonize amezaliwa siku yake, atakufa siku yake, ana upepo wake, ana riziki yake, ana babake, ana mamake, ana maisha yake. Mimi nikaige nyendo za Harmonize, sikufeli huko. Ni sawa sawa na mwanamke ambaye ana watoto watatu. Wote watoto watatu, hakuna mtoto mwenye baba hata mmoja. Anakaa na mkeo wewe, anaanza kumwambia mumeo anakusumbua sana yule. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, afu mkeo wewe anamsikiliza. Baada ya kujiuliza, wewe una watoto watatu, wote hawa hawana baba, hukai na baba yao. Leo bado unanishauri mimi kuhusiana na hili na hili. Ina maana mwisho wa siku mimi nikifeli nakuja kuwa pamoja na wewe, na mimi nitakuwa na watoto watatu, hawana baba, hawana mama. Kwa hiyo tunarudi kule kule Harmonize. Kipi sasa hapo kitafanya kwamba watu waige njia za Harmonize wakati Harmonize, ndio maana nimekuuliza amemuiga nani? Wewe unaweza ukaniambia Harmonize amemuiga nani? Amepita kwenye njia za nani?
Kwamba wasanii wa kibongo bongo ni vyema wakafata ubunifu wa Harmonize alionao.
Ubunifu, kila mtu ana ubunifu wake brother.
Mimi siwezi kufuata ubunifu wa Harmonize wakati nina future yangu kwenye kichwa changu, na memory card yangu inafanya kazi, na halmashauri yangu ya kichwa, na focus. Yani kuna sehemu napaona kabisa nikipita hapa nikapata nafasi hii, Harmonize anakaa kule.
Huwezi kufuata nyayo za Harmonize.
Siwezi kufuata nyayo za Harmonize, na ningetaka kufuata nyayo za Harmonize mimi leo ningekuwa chawa, nisingemzungumzia Harmonize kwa mapungufu. Ningekuwa mtu wa kusifia tu baya, namsifia tu zuri, namsifia tu kila kitu namsifia. Maana yake mimi nafuata nyayo za Harmonize. Anakokwenda Harmonize naenda huko. Lengo ni nini? Anisaidie, anibebe, anipe nini? Anipe kitu gani? Yeye nani? Huwezi kufuata nyayo za mtu ambaye unaamini na yeye pia ana future yake. Tengeneza future yako iaminike, ufuatwe na watu huko duniani wenye akili timamu, wenye vipaji vikubwa, vipawa, wenyewe wanaita walobarikiwa, ndo ufuate hivyo vitu. Sasa mimi leo nimfuate Harmonize, nitamfuata mpaka kuimba. Nikiimba mwisho wa siku anavyoimba Harmonize, sitamfika Harmonize, nitakuwa nampandisha juu yeye tu. Kama ya na sisi tupite humo humo.
Pita humo humo.
Hapana, kila mtu ana future yake brother.
Wewe huwezi kukohoa.
Kukohoa mimi nakohoa sio kwa kuekti, pale tu inapofikia time kwamba nahitajika nikohoe, nitakohoa, nitakohoa na watu wengi tu wanakohoa. Kwa sababu sasa hivi imefikia time hata ukikohoa barabarani unaweza ukakohoa ukasikia mtu wa jirani anaitikia ya oya, tayari umeshaonekana umemuiga mtu fulani. Kumbe kila mtu anaishi katika maisha yake.
Unasemaje?
Unaweza ukakohoa tu hapa mtaani, ukakohoa tu mtu akakwambia oya oya, ukamwangalia huyu vipi?
Kwa hiyo kikohoa kuna mtu anaitikia.
Mtu anaitikia pembeni. Maana yake ni nini? Mimi napita kwake. Kuna watu hata mimi Kariakoo, Dar es Salaam hapa hapa wengi wananiita mimi Konde Boy wakiniona. Naambia nyie, mimi naitwa Kibega, mimi sio Konde Boy. Umeshindwa niite Makonde. Konde Boy ni brandi ambayo yeye mwenyewe kama yeye, sawa? Yeye mwenyewe kama yeye, sawa? Mr. Chipali au vipi? Mimi namuitaga Nanga Chipali. Yaani yeye Nanga Chipali au vipi? Ameamua yeye mwenyewe kublandi jina lake na kujiita Konde Boy. Hiyo ni brandi yake.
Simba. Ah, Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Eh, huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eh. Eh, ana lolote mdogo.